Amen. Kwa hiyo tunapofundisha mambo ya familia, tunataka Ukristo wa kweli uanzie wapi? Nyumbani. Kwa sababu leo mama, tukiwa na wewe hapa unaabudu, unaimba, tunakuhesabia Mkristo, kumbe mwanaume mwenzetu na anateseka huko nyumbani. Itasaidia nini sasa? Maana kuna wamama nao majanga ni tuvuvuzera, yani vuvuzera, mwanaume hana kwa kwenda. Msiwaone wanaume wamekaa hapo wamenyamaza, lakini kuna wanaume mateso wanayoyapata nyumbani hayaelezeki. Ni vile kwenye kikao cha wanaume tulisema usimseme vibaya mke wako. Kwa hiyo mwanaume amekaa tu nyumbani, mnaendelea salama salama, lakini kumbe hakuna cha usalama. Mwanaume anatamani atimue, lakini sasa tafanyaje tena? Mkristo atimua, navumilia. Kuna mama wakorofi. Usiwaone wamama hapa wamekaa hivi, hey, urakoze hey. Ni urakoze kanisani, urakoze chani, lakini kule nyumbani mwanaume anateseka. Msione hao wanaume wengine wanateseka kweli. Hata hivi nimeanza kugusa wanawake kule, wananiombea hapo hapo, mchungaji kanyagia, ninyoshe kama makangu, yani nikajini mtu kasumbufu ako kanyoshe. Kuna wanaume wanateseka, na kwa sababu hiyo niliwahi kusema mwanaume uwezi. Ndio maana kuna watu hata wakija kwa mchungaji kuomba maombi hawezi kufafanua. Pastor, utuombee. Niwaombee nini? Ah, familia kwa ujumla, familia kwa ujumla, familia kwa ujumla, pamoja na mke wangu. Hiyo ndio shika, ndio pointi iliyomleta. Kwa sababu unajielezaje sasa kwamba mke wangu ananinyanyasa, mke wangu ananitesa? Mwanaume unajielezaje? Inabidi ukauke tu, unakauka tu kana kwamba kuna usalama, lakini kumbe kamama kamekuweka kwenye, unashindwa kupumua. Kuna tumama ni tabu, yani ukipata pesa mshahara kanajua mpaka tarehe ya kutoka mshahara, na usimwambie mhasibu alisafiri. Hey, utatoa mahesabu, utafute kwa kurara hera. Wamesema kesho wewe hera. Kuna tumama hata akataki kusikia eti unamwambia sina hera. Huna. Unajua mama wengi kasoro hao walioko hapa, wamama wengi wanaamini mwanaume haishiwagi hera. Hivi mna habari nyewe wanaume? Mna habari kwamba mke wako haamini kwamba kuna kipindi unaishiwa hela? Akikuomba hela ukisema sina, sasa si wako wengine wanaopewa. Anaamini wewe zipo wakati wote. Jamani, hivi mnafikiriki wanaume tunakuwa na hela wakati wote? Kuna wakati ni vile tulikubaliana kwenye kikao, mwanaume usikiri kutokuwa na kitu. Ndio maana ukisema anataka ya mboga, ni mboga gani? Nyama. Nyama kila siku. Leo tule majani. Majani, majani leo, nyama tutakula wakati mwingine majani. Kumbe huku pesa iliyoko ni 500 ambayo itatosha mboga za majani, vitunguu na nyanya. Sasa unasema nyama, nyama mimi nitatoa wapi 1000 sina. Kwa siwezi kuambia sina, nakwambia mboga ni nzuri, vitamini C. Hiyo nzuri inasaidia vitamini C kuongeza vitamini ili kupambana na corona. Ndio tupike. Kumbe moyoni najua sina hela. Na kikwambia sina na wewe unakataa. Ndio maana kuna wakati unasema kuna nguo imetoka aina gani? Nayo wanauza shilingi ngapi? 3000. Nguo gani hiyo? Usipende magunia magauni mengi ya kidunia. Sio kidunia, hela sina. Sasa nafanyaje mimi? Unakuta kesho kutwa nimepata hela, anasema anyway, nimeona nikununulie tu kwa kuwa unapenda. Hela imepatikana. Ndio maana mwanaume ukiona na kisika kigugumizi, badilisha mada. Usiendelee na ile. Mwanaume hawezi kukiri udhaifu. Badilisha mada. Ndio maana hata kama mwanaume amekukosea, ukamwambia mume wangu umekosea 1 2 3. Ukiona anajikuna ndio toba. Kwani anajikuna amewashwa saa ngapi? Ndio toba. Ukisikia ukiona unasema okay. Badilisha mada, muulize utaoga maji moto au baridi. Achana na ajenda hiyo. Hiyo tayari na hatarudia. Unasema na utubu, Wewe. Kama liruka mbele ya Mungu mwenyewe, itakuwa mbele yako wewe. Mungu mwenyewe anamwambia umekula, anasema nani? Mimi. Sema Mungu wetu sitaniane. Na wewe ulichangia Mungu, ulichangia mimi kula. Ha, nilichangia ndio. Nilipokuwa peke yangu mimi nilikuwa nakula. Niwe mwenyewe ukasema si vema awe peke yake. Niliandika barua ya kusema mimi nimechoka kukaa peke yangu. Niwe mwenyewe tu kaleta, huyu uliyemleta ndo kaleta matatizo. Sasa kama hata mbele ya Mungu tu kwenyewe toba ilikuwa ya shida, ndo atubu kwako. Ndio maana mwanaume akikiri na kusema mke wangu nisamee, katoe sadaka. Katoe sadaka, muujiza umetokea. Haleluya. Yaani ukiona mume wako amepiga magoti anasema nisamee, piga simu kwa mchungaji, sema pastor, kuna muujiza hapa. Kiumbe kimeomba msamaha. Wa mama uliwahi siku moja kumwona mume wako anapiga magoti kukuomba msamaha? Hawakosei. Wanakosea na anajua nimekosea. Lakini ukiona ameanza kupata kigugumizi hivi, ujue ndio toba. Toba za wanaume hazijawahi kunyoka. Zina kona kona. Wewe mwenyewe inyoshage kwenye mawazo kwamba amegundua makosa yake. Amen. Unajua kuna baba anamchapa mtoto afu kosa sio la kwake. Si unajuaga kuna dhambi ambazo ziko Afrika peke yake. Ulaya haziko. Ni dhambi za Waafrika kwa sababu zinaendana na umasikini. Umewahi kumuona mtoto akila viazi haina shida, mihogo haina shida, ale wali kuku, mwizi. Nani alikupa wali kuku? Nilikuta mwizi, unadokoa. Mungu anajiuliza, hii dhambi nilileta sanga pia watoto kula vyakula, alafu akageuka kuwa wezi. Umasikini tu. Amen. Sasa unakachapa katoto kalikula nyama bila taarifa. Unafikiri ni kenyewe. Piga piga, baadaye wanakuja kukuambia kuna mbwa aliingia humo, mwe mnafuga mtoto ni mbwa alikula nyama. Unamwombaje msamaha mtoto? Kwamba samahani nilikupiga kwa bahati mbaya. Ndio unakuta anatafuta kona ya toba. Unasikia anamwambia mke, mtoto wangu, unaona ukorofi wako wa siku nyingi ndio umekufanya nimekuchapa wakati sio wewe. Hiyo ndio toba sasa. Si mwambie tu mtoto wangu nisamee. Uroho wangu wa nyama nifikiri ndio uliyekula. Nisamee. Toba. Shida tu wanaume. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ili tujue wokovu umekuponda ponda, wokovu umekutengeneza, wokovu umekuweka sawa, ni pale unapofikia hatua ukikosea unaomba msamaha. Hicho ni kipimo. Yaani ukiona unakomaa hata kwenye makosa utaki kuomba msamaha, Ukristo bado haujafanya kazi yake. Amen. Ndio maana tunapofundisha mambo ya familia, tunatamani watu kuishi ndani ya familia na mwenzako, uenjoy na yeye enjoy. Ngoja niwaambie ukweli, hakuna mtu Mungu alimleta duniani awe mtesaji wa wengine. Mungu alituleta uwe furaha ya wengine. Yaani wengine wafurahie uwepo wako, sio mateso. Nilikuwa nafundisha somo moja huko Zambia. Nafundisha kwamba wokovu kazi inayofanya ni kurudisha utu katika maisha ya mtu. Utu ambao ndani ya utu, yani ubinadamu, ndani yake kuna upendo, kuna kujali, kuna kuheshimu, kuna huruma, kuna vyote viko kwenye package ya utu. Na shetani ili akufanye chombo chake cha kutesa watu, anaondoa utu. Akiondoa utu ndani yako, unabaki kama ni mnyama fulani hivi ambalo halijali. Ndio maana unaweza ukafiatua maneno ya kumuumiza mwenzako bila kujali hili neno linasikikaje kwenye masikio yake. Unaliachia, alafu unajisifia, unasema nimemwambia, nimemwambia, nimempa kipande chake. Hujali na moyo wa mwenzako kwamba najisikiaje, na mpaka umefikia level ya kutokujali, Utu ndani yako umeondoka. Ndio maana haya mafundisho tunafundisha ili ndani yako uwemo utu. Yaani uwe binadamu aliyekusudiwa na Mungu akae na wenzake. Kwa sababu ukiniambia mchungaji, tufundishe tu habari za kwenda mbinguni. Mbinguni kwenyewe mimi nikikuangalia huna hamu. Una hamu ya kuondoka saa hizi? Halo? Una hamu ya kwenda saa hizi? Yaani tukuombee usiku wa leo usipite. Wangapi wanasema mchungaji, mimi natamani kwenda kwa baba. Yaani natamani hata usiku wa leo niende. Punga mkono. Muulize jirani yako, kumbe huna hamu. Unatupigia tu makelele ya pambio, natamani kwenda mbingu. Wakati huna hamu. Kahoma kakitaka kakuwaishe uko hospitali. Hutaki, huna hamu. Unasema mbinguni natamani, lakini siku ya mwisho. Sio saa hizi. Huna haraka ya kwenda. Na kama huna haraka, maana yake unataka kukaa na sisi, si ndio? Sasa kama unataka kukaa na sisi, alafu ndani yako hakuna ule ubinadamu na utu, Ukristo haujakutengeneza, atakayeteseka kukaa na wewe ni nani? Si ni sisi? Ndio maana wale mnaofuatia mitandaoni nilisema tunapokuhubiria habari ya wokovu, tunapokufundisha mafundisho haya, tunapoandaa semina hizi na kugharamia, usiwaze tu kwamba wanataka wanifundishe niwe mtakatifu nikaingie mbinguni. Tumeshagundua huna haraka ya kwenda huko. Kwa hiyo mafundisho haya tunayokufundisha, tunachokitafuta hapa sio wewe uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Ukienda nenda. Ni kwa baba yako. Sasa unatutisha nini? Lakini tuna ajenda nyingine nyuma ya hiyo. Hiyo ya kwenda mbinguni sawa, lakini sisi ajenda inayotuhusu ni kwamba ukiokolewa, ukatengenezwa, ukafundishika, ukawa safi, watakaofaidika ni sisi, kwa sababu utakuwa umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu kama maisha yako hayajakaa sawa, watakaoteseka ni sisi. Hivi hujui kwamba kuna wakati unawavuruga wenzako pale kwenye familia, wanalala njaa. Unawavuruga, wanashindwa kulala. Unawavuruga, wanatamani kufa. Sasa ukiokoka ukatengenezwa, si hawa familia yako wanapaswa kuweka sherehe kwamba baba, sante kwa kutubadilishia kiumbe hiki. Kilikuwa kinatunyanyasa, kilikuwa kinatutesa. Ndio maana siku moja nikasema, Biblia inaposema mtu mmoja anapotubu kuna furaha mbinguni, nikasema hawa watu wa mbinguni wanafurahia kitu gani? Kwa sababu hujawahi kuwasumbua. Ulize jirani yako, umewahi kwenda mbinguni wewe? Kuwaibia? Kutembea na malaika, umewahi? Tunaoteseka ni sisi. Sisi ndio ulitupa tabu ya kununua mikufuli mikubwa kuzuia wizi wako. Sijui kufanya nini kule wewe. Usumbufu. Ulitusumbua sisi. Kwa hiyo ukiokoka, wanaopaswa kufurahi zaidi ni sisi. Mbinguni wanatusaidia tu. Walioteseka na wewe ni sisi. Sisi ndio tunapaswa tukuulize, umeokoka kweli? Kabisa. Hasira zimeisha. Maneno mabaya kinywani yameisha. Kisirani hutazila tena. Ndio. Hey, tukukatie keki. Tukatie keki kwamba Mungu tunakushukuru kutupunguzia mzigo wa huyu mtu. Tukate keki tukulishe kwamba tumepona. Kwa sababu mateso walioteseka ni sisi ambao tunaishi na wewe. Mtu mmoja aliniambia, unajua pastor, dini ni mipango ya watu. Ni mipango ya watu ili tukae kwa amani. Nikasema basi hiyo mipango pia iko sawa. Kama dini imekuja kututengeneza ili tukae kwa amani, ubaya uko wapi sasa? Kwa hiyo wewe unachukia mipango ya kukaa kwa amani? Kwa sababu ndugu zangu, niseme tu ukweli bila kufichana. Kuishi na mtu ambaye maisha yake yako hovyo anatupa mzigo. Hebu niambie, mapasta, unachunga muumini mkorofi, anayeteseka hapo ni nani? Ni Yesu? Ni wewe?
Kwa sababu mchungaji ndio unateseka, unahubiri, akitoka nje ana crash mahubiri yote. Mmemwelewa pale? Mmemwelewa? Hakufafanua vizuri. Hana kipawa cha kuhubiri. Anakuchimbia mashimo. Anapita huko kwa waumini, unaumwa. Pastor amekuja hapa. Nafikiri hajapata taarifa. Anayo. Anayo. Anaangalia wenye hela. Wewe huna hela ndio maana unaumwa, mtegemee Yesu. Pastor anakuja kukutana na huyo mtu amejazwa sumu za leo. Hivyo hivyo. Unaendeleaje? Mungu mwema, hata kama dunia imekuacha, Yesu yupo. Unajiuliza, haya maneno yametoka wapi? Kumbe kuna mtu kajaza sumu. Kuna watu wamehama makanisa sio kwa sababu aliwahi kukosana na mchungaji, sumu za marofu walio kanisani. Na sijui kwa nini wasumbufu. Yaani wasumbufu kanisani, kuhama hahami, anahamisha wengine. Umewahi kuona watu ambao hawatoi ndio wanaohoji mapato na matumizi? Hatoi sadaka, lakini utasikia mchungaji anakula hela, mchungaji anakula hela. Hey, yani tunatoa, tunampa mtu. Tunamnufaisha mtu, anakula hela. Kwa mlitaka tule mawe. Ndio maana mimi mnanikorofisha. Mnanifanya mimi niongee huku. Kama wachungaji wanakula hela, hivi kwa akili yako yote ulifikiria tukitoa sadaka hapa kuna akaunti ya mbinguni unaifahamu wewe ili tukatumbukize kule? Ulifikiri hizi hela zinatuma kwenda mbinguni? Muulize jirani yako, mwambie toa ujinga kichwani wewe. Hela haziendi mbinguni, zinatumiwa duniani. Na sisi ni sehemu ya meno ya Mungu. Kura. Amen. Unajua shida watu hamtaki kuambia ukweli. Sasa mimi ngoja nikwambie tu kwamba meno ya Mungu ni pamoja na Mgogo. Ni meno yake. Na meno mengine ya Mungu ni pamoja na wewe. Wewe ni meno ya Mungu na kula sadaka. Tena wewe ndio umezidi, sio tu kula, unakalia. Muulize jirani yako, hiyo si tumetoka nayo nyumbani. Muulize jirani yako, nani angalia mimi, muulize jirani yako, hiyo siti umetoka nayo nyumbani. Muulize ilinunuliwa nani? Sina sadaka. Kwa hiyo na wewe umekalia sadaka. Tunaposhirikisha meza ya Bwana hapa, unakuja na mvinyo kutoka nyumbani. Unakuja na mikate. Unaikuta wapi? Kanisani. Umeme huu unawaka, mnafikiri nyaya imetoka mbinguni? Anayelipa hizo ruku na bili za umeme nini? Si sadaka. Tunakula muziki hapo unapigwa nduru nduru mpaka tunacheza. Unafikiri huo muziki hautumii umeme? Hivyo vyombo, kuna mlima gani ambako mchungaji alisema baba shusha vyombo, shusha napokea mtoto wako? Vilinunuliwa na nini? Hasa tunaposema wachungaji wanakula sadaka, wewe unakula nini? Unakalia nini? Unakula muziki wa nini? Umeme ni nini? Wakati mwingine unaweza ukawa na mawazo mafinyu, unafikiri vyombo vyote hivi havilindwi. Vinalindwa, si ndio? Hao walinzi wanaolinda watalipwa mbinguni. Mbinguni ndo kuna njaa. Mwangalie jirani yako alivyobadilika rangi, anasema du, tumepatikana. Tumemuita wenyewe na kumfukuza hatuwezi, na hamuwezi mpaka nimalize Jumapili. Hafukuzwi mtu hapa. Hata mumwambie mchungaji tunaomba leo iwe mara yake ya mwisho, mchungaji atakosa ujasiri kuniambia. Amelipa chumba kule. Atavumilia tu kwamba ila hatutamwalika tena, hii iwe ya mwisho. Lakini si utakuwa umetibiwa. Haleluya. Wangapi wana amani? Una amani kutoka moyoni? Una amani kabisa. Kwa hiyo pointi yangu nachokisema hapa kwamba wewe ukikaa sawa, ili kanisa litakuwa salama. Ndio. Kwa sababu watakaoteseka kama wewe hauko sawa, watakaoteseka ni sisi.
Ndio maana nawaambia kijana wa kiume akiokoka vizuri, akaishi maisha matakatifu, ametusaidia mabinti zetu watakuwa salama. Lakini kama kijana ni crocodile, ni mamba, alafu yuko hapa kanisani, kabinti kanaimba, yeye anakalia timing. Sio kukaoa, kukaharibu. Simewahi kuona vijana ambao wana wachumba 10 kanisani. Kila binti nitakuoa. Kweli? Serious? Huyu nitakuoa. Kweli? Ya, kabisa. Huyu nitakuoa. Kweli? Ya. Huyu tubinti tunakazana hapa kanisani, tunajituma kwamba Mungu amenipa wa kwangu, kumbe tapeli. Amewaahidi kila binti. Ndio maana niwaambia siku moja wachungaji, ukiona kijana amefikisha miaka 30 na kitu hawazi kuoa, aitwe ofisini. Aitwe ofisini ajieleze kwamba kwa nini haoi na hajatutangazia kwamba nataka kuwa padri. Mapadri kwenye kanisa hili, punga mikono. Maana yake wote ni waoaji, alafu miaka inaenda na wengine mna Mungu amekujalia una vihela hela, una viduka vyako, una vibiashara vyako, una kazi zako. Mnataka mabinti waende wapi? Waende wapi hawa mabinti? Mtawaua. Yaani wamevaa nguo za kila namna, mnajidai hamuwaoni. Wameshona vitenge, umekauka tu. Wamepaka perfume, unanusa tu. Wamegele, upo tu. Wanajitahidi, wanaimba mpaka wanatoa majasho, unawaangalia tu. Mnataka wafanyeje? Kwa nature ya Kiafrika, binti hawezi kujitongozesha kwako kusema naomba unioe. Anakuangalia tu kwa jicho la maombi. Amen. Anakuangalia kwa jicho la maombi. Wewe watu wote anawaambia urakoze, urakoze. Wewe akifika kwako urakoze chane. Wewe unafikiri hiyo chane inatafuta kitu gani? Na wengine hamuoi sio kwa sababu hauko tayari. Umewapromise wengi. Upo kwenye mtihani sasa. Na muoa nani na muacha nani? Wote nimewaandaa. Wote wananisubiria. Huyu anasema sasa utajitambulisha lini? Huyu anasema utakuja lini nyumbani? Huyu anasema bado najipanga, bado. Tapeli wewe. Yaani unafanya ndo siku ukitangaza. Ndio unakuta tu binti twingine tunalia, twingine tumeacha kanisa, twingine tumevunjika moyo, twingine mchungaji anafunga anasema shangilia, tubinti tunasema lishindwe na lilegee. Mwingine anapiga makofi, kama kamita nampigia makofi shetani huyu. Yaani nichelewesha. Kuna watu nilikuwa na wakataa. Wanasema binti tumefunuliwa, tunataka tukuoe, nawaambia hapana. Na wangu, na wangu. Ndio maana niwaambia mabinti, ukiona kijana anasema nitakuoa, mwambie sawa. Siku ya Jumapili peleke kwa mchungaji. Mwambie mchungaji anakuita, kuna shida gani? Nenda. Akienda fuata nyuma. Mwambie mchungaji, Mungu amejibu. Nini? Huyu anasema yuko tayari kunioa. Kwa hiyo naomba utuombee. Uchumba wetu uongozwe kwa maombi. Piga magoti hapo. Alafu mwambie mchungaji usiishie hapo kwenye maombi. Kesho kwenye announcement, kwenye matangazo ukaliweke wazi ili waliokuwa wanataka kunifuatilia mimi wajue application tayari. Na wengine mnashangilia ndio waharibifu wenyewe. Kwa mchungaji asimame hapa aseme jamani, tunamshukuru Mungu, katikati ya wiki kuna vijana wamekuja kwamba tuwaombee, wanataka kuanza safari ya uchumba, tuwaombee. Johnny simama, Sara simama. Hao wameanza safari ya uchumba, tuwaombee. Ili mtu aliyekuwa anafukuzia Sara ajue Sara tayari. Aliyekuwa anafukuzia Johnny ajue Johnny tayari. Sasa mnafanya vitu kisirisiri kama uchawi. Mnaficha ficha, unajua mambo hayataki haraka. Tujipange. Mnajipangaje? Uchumba gani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu? Mnataka muote mapembe ndio mje hapa. Na hao wengine ni wacheleweshaji tu. Kuchelewesha tu. Na mabinti umri wao una muda. Akishaanza fika miaka 40 tayari maua yameanza kunyauka.
Unamsubirisha mtoto wa watu, ameshakuwa tayari, ameiva, anasubiri akatiwe nyanya na vitunguu na hoho akaangwe. Amen. Nimesema mafundisho haya ni pilau. Kwa hiyo ndio maana unashangaa hapa napiga na hama pale napiga. Kwa hiyo ukikutana na kiazi kiko kwenye pilau, vitunguu viko kwenye pilau, iliki iko kwenye pilau, si nini viko kwenye pilau, mtakula tu. Kwa sababu hatuna muda ambao tunaweza tukafundisha haya mambo yote. Hatuna. Tutachanganya humo humo mpaka Jumapili kimeeleweka. Na kila mtu amepata kipande chake. Na uzuri wa mahubiri ya Mgogo, hakuna ya waambie, sema nao, akina nani? Kabla hujamaliza kusema waambie, la kwako. Sema nao, pana wewe. Vijana mko hapa. Wale vijana ambao hamjaoa punga mikono hivi. Punga tu kwa sababu anakufahamu. Mupo. Wa kuanzia miaka 30 na kuendelea, muko hapa. Na mabinti ambao hamjaolewa bado, punga mikono. Unaogopa nini? Mikutano kama hii inakusaidia kiroho na soko. Ndio, huo ndio ukweli. Ndio maana nawaambiaga, ukija kwenye semina usikae kama mama anamalizia msiba. Uwe smart. Kabinti si unanuka vikwapa, jiweke vizuri, kaa smart. Huwezi kujua muujiza wako utatokea lini. Unajiua kabla ya kuuawa. Koma. Amen. Mnanisikia vijana? Hilo jiwe limefika. Limefika sawa sawa. Ndio. Kwa sababu usipofanya hivyo basi uwe ngangali sasa. Usiparamie watoto wa watu. Sio huyu na mwahidi, huyu na mwahidi. Huyu na mwisho unakuwa pepo agenti kanisani. Wa kuharibu watoto wa watu na kuwavunja moyo umo kanisani. Tunafurahia uwepo wako, kumbe shetani amekutuma una kazi. Kwa sababu kama huyu na promise, huyu na promise, huyu na promise, unafikiri at the end nini kitatokea? Kwa hawa ambao hutawaoa? Si umetuharibia Mkristo hapa. Umetuumizia moyo. Wewe unajiona sawa tu. Na kuna mafundisho potofu ambayo yanazagaa duniani. Usiwe na mchumba mmoja. Kuwa nao watano, mmoja kiharibika, mwingine. Mafundisho ya kipepo kabisa. Unakuwa na wachumba 7, unataka kuwa mfalme wa Mswati. Kwamba utaoa wote hao. Unawaahidi watoto wa watu, unawapromise, unawapa matumaini, wakati sio kweli. Na haya nasema, kama we kijana hayakuhusu, tulia. Yuko kijana nashughulika naye. Sasa wewe una panic nini? Wewe haumo miongoni mwa hao. Wakiuliza nani aliyekula nyama, usipanguse mdomo, kwa sababu watakuhisi ni wewe. Kwamba mimi sijara, unapangusa mdomo wa nini? Sasa wewe kama hujawa wengi unachukia nini? Mimi sina washughulikia wanaochezea mabinti. Amen. Kwani uchezee mabinti wakati una? Ndio maana kuna clip nasema usicheze na hisia za mwanamke. Kwa sababu wenzetu wanawake wanajua kupenda. Ndio maana kati ya mwanaume na mwanamke, wanawake wametuovertake katika kupenda. Wamama mliolewa mnakubaliana na mimi. The way unavyompenda mume wako, asilimia zake hazijafika kwako. Wewe umempenda zaidi. Ni ukweli. Wanaume mnabisha nini? Biblia yenyewe imetupa assignment ya vitu ambavyo hatuna. Wanaume tumeambiwa wapendeni wake zenu. Alijua kupenda ni shida. Wanawake wamepewa assignment ya kutii. Alijua twingi ni tufufuzera. Alijua wanaume kupenda ndio mtihani. Ndio maana mwanaume mwanamke akifiwa anaweza kukaa miaka 7 hawazi kuolewa tena. Anasema aliyekufa aliondoka na upendo wangu, mimi siolewi. Akifika miaka 7 ndo anagundua kukaa peke yako nayo ni msalaba. Ndio mwisho anaanza kubadilisha maombi. Yesu, kama atatokea mmoja nimalize naye mwendo, nitashukuru. Lakini sio wanaume.
Mwanaume anafiwa leo leo, jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Kakija kabinti, pale, kama Mungu atakugusa. Hapo hapo kwenye msiba anaangalia wako badili. Wanaume, mke yuko mochwari, anaangalia wako badili. Ndivyo tulivyo. Ndio maana neno si vema akae peke yake, hawakuambiwa wanawake, ni letu. Mwanamke akifiwa na miaka 50 anakata tamaa, analea watoto, anasonga mbele. Sio mwanaume. Mwanaume hata akiwa na miaka 70 bado utasikia hey, nakukaa peke yangu hey. Kwa sababu lile neno si vema bado liko juu yetu, linatutesa mpaka nakufa. Hamjaona wanaume wanaoa na miaka 80? Hii baba yangu mwenyewe mzazi, mama yetu alipofariki alikaa, nikamwangalia, kaona huyu inawezekana anatuogopa sisi. Nikamwambia mzee, umekaa peke yako yatosha. Ha, ha. Nikasema yatosha. Kwa hiyo ututafutie mama mmoja ili awe anakupikia na nini. Nikamtishia kwamba ukikaa peke yako kuna siku tutakuta umeoza humu. Tunafikiri uko hai kumbe uliugua ukaenda. Uwe na mtu wa kukuangalia. Unisaidia kuoa na mimi zamu yangu. Nakusaidia na wewe kuoa. Kumbe wazo lilikuwemo, alikuwa anaogopa. Ameoa, ana mtu anampikia. Kwa hiyo tukinunua vyakula tuna mtu anayempikia. Lakini wamama wapi ambao ni wajane? Ni wengi, wanaishi tu na hawana mawazo ya kijinga. Lakini sio sisi. Kwa sababu gani? Upendo wa mwanaume una expire haraka sana. Mwanaume anakupenda 100% anapotafuta. Nakupenda. Nakupenda. Kipindi kile anaweza kununua gari, anaweza kufanya chochote, olewa naye. Kadiri mnavyoenda siku upendo una drop. Wanaume, umefikisha asilimia ngapi mpaka leo za kumpenda mke? Ndio maana nilikuwa nafundisha ndoa juzi, nawaambia wanandoa, upendo wa kweli ule wa misisimuko una siku 100, 120. Kuanzia hapo una expire. Utabaki upendo wa matendo. Ndio maana mke wako, wanaume, sema ukweli, mpaka sasa unahangaika na sura ya mke wako kwamba aliumbwa. Mwanamke hatusuke, uweke wigi, upake wanja, sivyo? Wanaume hatuhangaiki na hivyo. Tulishaondoka kwenye sura, tunaangalia matendo. Wewe unasema vipi, nimependeza? Mimi nauliza ugali tayari? Wewe, unanionaje? Nasema okay, sawa. Zile nguo ulifua? Kwa sababu mimi ninachotaka hapo ni matendo tu. Yaani nitaendelea kupenda zaidi ukifanya matendo sawa. Habari ya sura nimehama. Ndio maana hata nyewe wa mama hamuhangaike na sura mwanaume. Hata toke saluni achoe, oh, haikutishi. Nimetoka saluni sasa. Ha, kweli ulienda? Ha, kwa hiyo hujaniona? Ha. Kwa sababu yeye alikuwa angalii sura, mikono. Upendo unahama kutoka sura kwenye mikono. Ukiingia ndani mke hakuangalii sura. Sura aliipenda zamani. Sasa hivi upendo unahamia kwenye mikono. Umeleta nini? Ukiingia na mfuko anakuchangamkia. Hey, karibu. Hey, hey, hey. Ukiingia mikono mitupu utasikia ndio mnakuja. Upendo unahama kutoka kwenye sura unahamia kwenye nini? Kwenye matendo. Ukiona watu wanasema wanapendana na mume wake na ni matendo wanayotendeana. Wewe endelea kujirembua kwa mume wako. Hani, halafu ugali hamna. Hujafua nguo. Hujapiga naye. Unafikiria mume wako atapenda. Unarembua macho kama unakufa kesho. Hakuna anahangaika na macho yako. Anachohangaika nacho ni matendo yako yawe mema ndani ya familia. Amen. Jamani, hapa tunazungumza mambo ya familia.
Tunazungumza mambo gani? Familia. Nashughulika na familia zenu mpaka Jumapili, mpaka kieleweke. Kama uko sawa, uwe sawa zaidi. Kama kuna mahali ulipinda na kuchonga, utakaa sawa tu, ili wenzako unaoishi nao kwenye familia waenjoy uwepo wako, wafurahie, wawe wanatoa na sadaka kwamba baba, kwa kunipa huyu, kwa kuishi na watoto hawa, na kutolea na sadaka. Lakini sio Mungu anakupa watoto inakuwa mateso. Mungu anakupa mume inakuwa mateso, anakupa mke inakuwa mateso. Hujawahi kuona mtu, yani mchungaji anasema kila mtu ainue shida yake kwa Bwana. Kuna watu shida yao ni mke. Anamwambia Bwana huyu. Kumbe mama naye kule anasema huyu. Unaona mtu analia kanisa, mnasema anamlilia Yesu. Hamna. Anamlilia mtu yuko pale. Yuko hai. Umewahi kuona watu wanaenda msibani, anang'ang'ania misiba ya watu, tafikiri ndugu wa kuzaliwa. Analia. Lakini kinachomuliza ni kwamba marehemu ameondoka mtu mwema, nimebaki na Boko Haram. Yaani kama vile anamwambia Mungu, kwani usingechukua huyu? Unajua kuna watu wanaombeana kifo, wewe hujui. Kuna watu wanaenda kwa mitume na manabii, sio kwamba na shida nyingine, ni Mungu amchukue mwenzake. Ndio maana duniani tunapishana. Wale hawajaolewa wanaomba Mungu awape waume, wale walioolewa wanaomba Mungu achukue wapumzike. Ndio ni shida. Kwa sababu gani? Tunakaa na watu ambao hawakuwa wa ndoto zetu. Tunatamani watu wema wakati sisi sio wema. Kuna watu ambao, ndio maana kwenye semina za ndoa tutafundishana, kila mmoja alikuwa na mtu wa ndoto yake. Yaani kabla hujaolewa ulikuwa umeoa kwenye mawazo. Kabla hujaolewa uliolewa kwenye mawazo. Kabla hujapata watoto ulikuwa na watoto kwenye mawazo. Kila kitu unachokiona kilitokana na ramani. Umewahi kuona mtu amejenga nyumba, mnampongeza, afu yeye anasema ah, kibanda tu, kibanda tu. Unauliza kibanda, nyumba hii ina vyumba vingapi? Kwa nini kibanda tu? Ni kwa sababu ramani iliyoko kwenye kichwa chake ilikuwa kubwa. Uchumi umegoma, amejenga hiyo. Kwa mwisho anaanza kuteseka. Kwa sababu sio iliyoko kwenye. Na ndio maana hata wewe kabla hujaoa ulikuwa na mke kichwani. Nikioa mke atakuwa ananipikia chakula, nikioa atakuwa anafua, nikioa tutakuwa tunatoka out, nikioa. Umeoa sasa, unaisomaje namba? Mama naye anasema nikiolewa, yani kwa kweli dunia itanikoma nikipata wangu. Umepata? Mnaendeleaje? Mmetoka out mara ngapi? Hata kuongozana mahali, ukiona wameongozana kuna msiba. Mmoja hafahamu marehemu alikuwa anakaa wapi. Haini furaha hivi. Umekuona hata watu wakija kanisani, wengine hivi tupo kwenye semina, wengine hata hajui mwenzake yupo. Ukimuuliza mwenzako, hey, ni kama alisema atakuja, kumbe yuko nyuma yake. Unakuja siku ya kanisa, mama anakuja kivyake, baba kivyake, kila mtu kivyake. Wakati wa kuondoka kivyake, kivyake. Na wale ambao wana usafiri kidogo wanakaa, utafikiri wanaenda kuandika statement polisi. Yaani hawasafiri kimahaba. Wanasafiri kama maadui maadui hivi. Mlango tu unalia huku mbem, mwingine kule mbem. Mwingine anaingilia mlango huu, mwingine anaingilia mlango huu. Shida. Kwa nini? Anakaa na mtu ambaye amegundua sio yule wa ndoto yake. Kaa na mtu katili, mtu ana maneno makali. Unajua kuna mtu anamuongelea mwenzake maneno makali, neno linafanya rotation kichwani mwezi. Amemwangushia maneno ndi. Mtu anazunguka nao, anaenda mjini, anarudi nao, anapanda matatu, anapanda nao, anashuka nao. Mpaka unampigia honi, unamuuliza wewe una mawazo gani? Ya dunia, ya dunia. Kumbe kuna mtu kamwangushia maneno nyumbani mazito. Kuna watu wana maneno mazito. Anamwangushia mwenzake maneno, nilikuoa kwa bahati mbaya. Unategemea hilo litafutika mwaka gani? Yaani mtu anamwambia kama kuna mtu alibuki kuoa alichemuka, ni mimi nilichemuka.
Unafikiri hilo litafutika lini? Mama anasema nilikataa wanaume wengi wa maana, ndio nikaangukia kwako. Hilo neno litafutikaje kwa kichwa cha mwanaume? Watu wanaangushiana maneno makali makali. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9 na 10 anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unafikiri mtu anaweza kuchoka bila kuchoshwa? Kwa nini anasema tusichoke kama wachoshaji hawapo? Kwa nini anasema tusizimie kama hakuna wa kukuzimisha? Wazimishaji ni wengi. Kwa hiyo ndani ya familia, badala ya kuinuana, badala ya kutiana moyo, watu wanazimishana. Watu wanaambiana maneno magumu, shida. Na wengine hivi na hubiri hawakutokea chumbani, amelala sebuleni. Sio kwamba kitanda kina kunguni, kuna kunguni mtu ana miguu miwili. Kitanda hakilaliki. Kuna wengine yani ndio wanaungisha mama nani wale wanaopika pika humo. Nyumbani hakuliki. Sio kama mke wake hajui kupika, anajua. Lakini maneno yaliyoko mle ndani anakosa na hamu ya kula chakula. Mama hana furaha, baba hana furaha. Sasa haya maisha tutaishi namna hii mpaka lini? Na hatuna dunia nyingine, ni hii. Na wakati mwingine hata kubadilisha huyo mwenzako huwezi kubadilisha, ni wako. Ndio maana nawaambiaga watu mkikosana pataneni haraka, kwa sababu hakuna anayeondoka humo ndani. Mtakuwa mnabishana tu kama mnapishana kama tukutuku. Hasa atakayeteseka ni nani sasa? Si bora umsamehe mkae kwa amani, kuliko unasema hamna mchungaji unaongea tu. Yaani kuna wakati ananikwaza wiki zima. Sasa anayeteseka hapo ni wewe. Unashindwa kula, mwenzio anaagiza soda baridi. Unashindwa kula, mwenzio amekula anatafuta vijiti. Ala. Wewe unashindwa kulala, mwenzio anakoroma kama generator la kanisa. Uone kama anayeteseka hapo ni wewe sasa. Ndio maana mafundisho haya nataka kufika Jumapili, stress zote zilizo kwenye kichwa chako tutaziondoa. Tutaziondoa kwa sababu nitakufundisha pia kanuni ya kuishi na jirani yako huyo. Nitakuwafundisha kanuni ya kukaa na kiumbe kinaitwa binadamu.